Akizungumza katika kikao cha tathmini ya utekelezaji wa mkataba wa usimamizi wa afua za lishe ngazi ya jamii, mkuu wa wilaya ya Bukoba Deodatus Kinawilo amesema kuwa ili kupunguza idadi ya watoto wenye udumavu lazima ufanyike ufuatiliaji utakaowezesha kuwepo kwa takwimu sahihi za watoto wanaozaliwa kila siku.
Kama tukiacha sasa hivi kulitengeneza hili taifa, tutafika pabaya zaidi. Hii asilimia hii mnayoiona hii 40% sio ya kuifanyia utani hata kidogo. Ama sivyo tutakuwa na taifa hapa amini, tutakuwa na wilaya ya watu wenye udumavu tu. Mtu ameshaharibika hapo, ana na PhD yake, kila ukimwambia haelewi. Unauliza, jamaa mbona lina PhD lakini halielewi? Kumbe tayari anaitwa doctor.
Naye afisa lishe wa halmashauri ya wilaya ya Bukoba Desideri Kalugaba amesema kuwa ni vigumu kupata watu wenye uwezo wa kufikiri, kuhoji na kudadisi mambo endapo kutakuwa na idadi kubwa ya watu waliodumaa utotoni, huku wanaume wakitupiwa lawama za kutoshiriki kikamilifu kuboresha afya za watoto.
Kikubwa hasa ni kuchange mindset za wanakijiji, wanajamii wetu, kwa sababu mkoa wetu wa Kagera vyakula vyote vinavyohitajika kuwapatia watoto afya na lishe na watu wazima vipo.
Ushiriki wa baba unakuwa mdogo, mama anakuwa na majukumu. Kwa hiyo ule muda halisi wa kuona ni muda gani aandae chakula kwa wakati na ampe mtoto, hasa mtoto ale mara ngapi kwa siku, na lenyewe ni tatizo.
Kwa kuanzia walau ile mizani iliyopo kwa sasa, wale wataalamu wakaguzi wa mizani wa vipimo wanaweza pia wakajikita hata kule kuirekebisha ili iendane na vipimo halisi vinavyopatikana pindi tunapokuwa tunapima wale watoto.
Nikiripoti kutoka Bukoba mkoani Kagera, Lilian Rugakingira, EATV.